Madam amesema mimi nichukue begi lako.
Mimi ndo nambebea, kwani shida nini? Mimi kwani shida nini? Wewe ndugu zako. Wewe ndugu zako.
Sawa basi, sawa.
Wewe ndugu zako. Ndugu zako.
Chukua basi begi la kazi.
Twende sasa. Binamu.
Mimi ndo nimemwambiaje madam umemtuma nani achukue begi?
Mwamvuli wa nini sasa? Mwamvuli wa nini? Huyu mbona mshari huyu?
Kwani mwamvuli madam huyu, kwani mwamvuli wa madam?
Ah, mtoto wako.
Sasa ya kupata.
Jamani, tutulie, tunaingia nyumbani kwa
Mimi mwenyewe ambapo ugenini.
Si ukae mbali mpaka mimi nifike, ngoja nifike.
Basi.
Wewe lazima unipate.
Ah, mimi nakaa.
Eh. Tondoka mpenzi wangu, tondoka.
mpenzi wako.
Mara shangazi yako, mara hebu mwache.
Tondoka shangazi. Tondoka binamu.
Hodi.
Wow.
Wageni jamani. Karibuni.
Asante.
Eka eka hizo jamani.
Kwani mimi nikimkumbatia kinachokuma kitu gani?
Wewe ndugu yako yule mpaka uende ukamkumbatie. Mimi nikumkumbatia tu inatosha. Wewe mpe hata salamu. Wewe kwenu hapo.
Wewe.
Jamani, naomba nisikilizwe.
Ah, sawa.
Nisikilizwe tena kwa makini. Ndio kwanza tumefika. Wala ndani hatujaingia.
Ndio.
Nimeshaanza kuleta habari zenu za kuleta. Hebu punguzeni kwanza kelele.
Mimi nashangaa, mimi nataka kumkumbatia dada ku greet him. This guy that you push me, why?
Why?
Why you push me?
Kwa sababu usitaki uende ukamkumbatie ndugu yangu.
Ai. Ananichekea.
Ndio kawaida yake yule kucheka cheka. Usionekana vile umetolewa smile kubwa.
Hebu tulieni bwana.
Madam, mwambie wifi yako kwamba mwenda azimu hasa huyu mwenye kofia kama ganda la chungwa.
Mgauni mweusi mbaya kama umefiwa na mumeo.
Tunakaa nje kwanza, tutapunga upepo.
Ndio.
Ndio.
Tupate kwanza mazingira yakoje, si ndio?
Ndio.
Ila mkileta za kuleta, kuna mwingine hataingia ndani.
Chukua begi lako.
Kwani begi la shangazi limeingia ndani mpaka ufosi lako liende?
Kwani akichukua begi langu akiweka ile kuna kitu gani?
Liacha utaingia nalo mwenyewe. Kitu gani kitu gani nini? Weka begi chini hapo.
Unajua ile sometimes ukue, unajua? Ukue. Madam ataondoka mtu hapa.
Ataondoka.
Na mimi nakwambia kabisa shangazi. Ndani ya siku hizi chache tunazokaa hapa, nitakuja kumuua mtu. Nitaua mtu nipate kesi kubwa.
Haya.
Sikiliza nikwambie.
Twendeni tu.
Hapa kwa staili hii kuna watu wataondoka.
Hata kula chakula cha mchana ataondoka mtu hapa.
Hey.
Naongea na ndugu yako, mimi usinifuatilie, unanijua mimi?
Wewe mimi unanijua?
Do you know me?
Wewe unanijua mimi?
Wewe unanifahamu mimi?
Wewe unanifahamu mimi?
Mimi na rangi gani?
Wewe unasemaje?
Wewe, kwani wewe umbouncer, wewe bouncer yake huyu, wewe bouncer yake unakwambia, mbona kelele?
Natishiwa, ngoja kuna ujenzi.
Mbona kelele sana?
Eti.
Usitunyanyase hata kama binamu yako sijui mtu wako, sisi hatujui na sisi ndugu yetu.
Mgauni mweusi mbaya kama umefiwa na mumeo.
Kuna
Mpe mchambe.
mwili wa asili huu.
Ndiyo mchambe.
Bavu wewe muone msuli kama na mshipa.
Mchambe. Mpe mkanyagie. Mpe.
Kama nao.
Funua tu.
Dada, naomba chumba nikamuonyeshe. Nigeni chumba nikamuonyeshe kama mimi mshipa nao.
Wewe sio guest hapo, naomba chumba mpumbavu.
Kama nao mshipa.
Mweke kidole
Nenda zako,
Angalia, angalia.
kimoja hivi.
nenda zako.
Labda mimi mshipa nao.
Sitaki pigana bonge, pigana naye.
Achana naye, unamshirikisha hataki kolabo na wewe. Kikojozi moja wewe.
Pigana naye.
Wewe dalali ni nimuone msuli kama dalali.
Msogelee.
Naomba nisikilize.
Nani?
Pigana naye,
Unasemaje?
Niseme nini?
pigana bonge, pigana naye sasa.
Unasemaje? Ning'inia huko.
Nini?
Wewe,
Ning'inia huko.
Wewe.
we.
Wewe kunguru.
Wewe.
Wewe usimtishie.
Shangazi, mbona mimi nateseka na nyanyasika kwetu, nanyanyasika.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kama nilivyokuambia, tutakuja kukaa kwa muda mchache kwa sababu nyumba yangu ndio inafanyia familia.
Haina shida dada, wewe tu nyumbani tena jamani, mtu kwao.
Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo
Sasa na
Nini? Nini? Nini?
wewe unajua mimi nataka kumuuliza nini?
Unataka kumwambia nini?
Bwana unanitemea mate wewe vipi? Kule ule mwamvuli uko wapi? Ananitia mate huyu.
Mimi nataka kumuuliza na kuhusu chai tumefika.
Shangazi simulize alokuja hapa na ndo anahusika ukaulize wewe mbwa wewe.
Wewe hapa kwako.
Kulia kulia.
Kwako.
Kulia.
Kwako hapa.
Mwamvuli, mwamvuli, kuna mvua hapa. Kuna mvua.
Na ikanyesha sana.
Mimi usitaki kunivuruga sasa. Mtu kama anasikia njaa lazima niseme kwamba mimi nasikia njaa.
Hebu kaa vizuri bwana. Mvua punguza mvua inanyesha.
Na utanyeshewa kweli bado radi tu hapa. Nini?
Mama. Hebu jifunike bwana. Ah.
Wewe acha si uniambie nina mshipa.
Wewe kule hebu mwambie mwenzio anaogopa kugeuka upande wa pili ni.
Hii ndio inaitwa mchokoza bei, angalia tuna hii trailer tu picha kamili muda wa kula. Nataka nikae manu kembe zinaning'inia hivi.
Jamani, jamani, mjomba, basi yani maneno yenu mengine mama, hebu aambie bwana, wana maneno hayo wengine hata eleweki.
Kama wazabe vile. Baby.
Bwana.
Baby, unajua mimi nakupenda.
Na tuzoee tumekuja na mwenda azimu.
Haya, naomba nitoe utambulisho kwanza. Tujuane, ndio tumefika, hatujajuana. We Mkuria anataka chai, anataka sijui nini.
Yaani hata mwenyeji hapa anaanza kuwachoka hata mjakaa. Tusikize kwanza, tujuane, tutambuane. Huyu hapa anaitwa nani? Sio mtu wa maneno mengi.
Ndio.
Kama mnavyomuona, mtu wa mapozi. Mwenye pozi zake.
Mimi naitwa Lijonjo.
Sasa umetambulishwa wewe naye.
Huyu hapa anaitwa Kurya Boy.
Mimi Kurya Boy.
Ni kijana tu ambaye yule kijana wangu wa kazi nyumbani, huyu ni ndugu yake, alikuja tu kumsalimia.
Kaokotwa.
Sasa tumeshindwa kumwacha nyumbani kwa sababu tumeamua tu kutembea naye. Hana ndugu hapa mjini, kwa hiyo sisi ndio tumemfadhili kwa sababu ya yule mdogo wake. Huyu hapa ni dada ambaye alikuja kwa ajili ya kusaidia kazi kwa sababu Kobelo anaumwa.
Yatima.
Na sasa hivi hatujakuja naye kwa sababu kule nyumbani nafanya fumigation. Kwa nimeona asimamie mazingira ya fumigation. Huyu hapa nadhani unamkumbuka, sijui kama unamkumbuka. Alikuwa kadogo dogo kana makamasi, makamasi anamshuka kila wakati.
Kichefuchefu wako.
Unamkumbuka?
Huyo tena.
Unamkumbuka?
Ai, kitambo.
Huyu hapa ni dada ambaye ametoka Tanga. Ndio mpishi wetu.
Na analipwa 10,000 kwa mwezi.
Inakuhusu hata nisipopewa hela inakuhusu, bora kelele. Nywele kama mkutano wa nzi.
Odo, na sasa hivi mwenzako nimeoa. Na mke. Mke wangu mimi nikikwambia hapa, Odo.
Kaoa. Kaja na mke wake siku mbili kamsafirisha tu kampeka wapi?
Nimeoa.
Hebu muulize yule mwana.
Haya, umeoa kwa kazi gani uliokuwa nayo?
Hiyo hiyo ya kulima miogo na kutafuta ufuta.
Sasa mimi naye ngoja kwanza nikupe nyepe nyepe kwanza za huyu hapa. Sitaki kuwa nende mbali wala siende wapi. Huyu kaoa ndio hatukatai, lakini mke wake anaishi wapi? Kwa shangazi yake, na yeye pia anakaa kwa shangazi yake. Haya, kaoa kaolewa.
Wewe mwanamke wako ulimuona kwenye simu ya shangazi? Macho kama anahesabu karanga kwa kwenye vifuko za 100 100. Macho amekaa kushoto kutupu.
Sasa kaa shambani kwake huko kalime miogo na ufuta. Yuko hapa town. Amekaa mjini tu miaka nenda rudi. Mimi kama alivyoongea madam, mimi hapa da sasa naombwa kichaa. Na tanga tanga sina makazi. Na natembea tu.
Nikwambie kitu Odo.
Hapo sasa umeoa. Kwa kazi gani uliokuwa nayo?
Kama kawaida yangu, mzee wa miogo, ufuta na mastafeli.
Toba.
Huyu yani mimi hakuna haja maki ushamkumbuka.
Kuna kipindi wewe mwanamke anamuendesha. Sasa kaoa kaolewa. Chakula anachokula anakuwa kwa madam. Haya, hicho kitu gani?
Ukiacha hiko, bora mimi nilooa lakini nipo kwa shangazi yangu, nipo kwa baba yangu. Haya, wewe unakuja na gari la mananasi saa 7 za usiku unashushwa Mbezi na gari la mananasi, umri huu kweli kupanda gari la mananasi?
Toka babake amefariki basi ndo ameng'ang'ania kama ruba. Kaoa kamleta mke wake pale nyumbani, namwambia haya, kazi utaanza kufanya kazi lini? Siwezi kuishi na wewe kila siku na mke wako nikulishe wewe nimlishe na mke wako.
Eti
Hataki kutafuta kazi, ndo kang'ang'ania kama ruba.
Naomba nikuulize swali na una mme? Umeolewa?
Maswali gani unamuuliza hayo? Nini kama kuku?
Sasa mimi ulivyonisukuma huko ningevunja kichwa
Hata miwani ingevunjika na meno na hizo cheni zingedondoka kule.
kama kuniingilia kuinterfere.
Na wewe koma kuuliza uliza, unamjua yule wewe?
Mbona unateseka?
Wewe unanifahamu wewe?
Mbona unateseka wakati huu ndugu yangu anaulizia msingi?
Yaani kwani kuna nini?
Eti kani kuna kitu gani? Mbona pauka pauka? Wewe na kitu gani?
Nishapayuka, nishapayuka, ninginia ufe, ninginia ufe.
Nini? Nini sasa? Tupo nini? What do you need, man?
Sasa I need you. Unamuuliza nini?
Sasa nisimuulize kama naye man.
Inakuhusu nini? Unamjua yule wewe?
Wewe unanifahamu mimi wewe?
Unamjua?
Unanijua mimi?
Me, I don't want to know you.
Wewe unateseka na nini?
Who are you? Who are you? Niteseke nikauke kuhusu. Napoongea na kulia, funga kapu lako.
Madam, nani amemleta huyu?
Pua zimefunuka kama filimbi ya mchawi.
Na kama ulikuwa hujui wachawi wanatumia pua zangu. Na kuhusu sheli pengo langu ndio linatoaga mafuta yao. Kwa hiyo wewe kile chochote unachoniambia kuhusu wachawi, it is me.
Ah. Macho anakucheza utafikia saa.
Ndio utajua wewe sasa kama saa.
Yes, it is me.
Huyu hapa ndo yuko likizo mwanao huyu.
Namuona Chibonge mpaka upate safari ndo aje.
Jamani, mama mdogo, mama kweli.
Sisi tufanya nini usije huku?
Nani?
Au ndo mambo ya chuo yamekubana?
Mama mdogo mwenyewe unajua ninapobana, mama mwenyewe anajua yenyewe nimekuja hapa siwezi.
Cha kudeka wewe.
Baby.
Acha kelele.
Sasa naye leo umekaa muda wote atusikia hata maharage yanaungua huko hata kitu gani? Watu wanataka chakula, watu tule. Basi umekaa tu hapo. Chakula, watu nasikia njaa mlabaito tatu. Wewe kula wapi?
Funga mdomo ndugu yangu. Utakula nini?
Yeah, nipe chakula bana, mimi ninajisikia vibaya nikitapika hapa si mtaniokotea wapi?
Hebu mletee ile chai.
So mletee, atuletee.